Mbele. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya leo. Tulikuwa na wageni, jina ni Frederick Waweru Kirathi. Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Naendelea kumshukuru hata wakati wa leo. Kabla ya kuingia neno, nitaje mambo mawili. The last two Sundays tumekuwa tukisoma, tumekuwa shule. Ile Sunday ya 10 11 hapo tulisoma personal management, tulikuwa na mwalimu. Jumapili iliyopita tulisoma kutoka kwa mwalimu Maige, giving and tithing and offering. Na sikuwa hapa lakini nilifuatilia online baadaye, and nashukuru Mungu kwa sababu ya even the approach that we were given that day. Tulisema mwaka huu ni kusoma. Kabla ya tuende kuweka mabango kule nje na crusade na nini, tunafaa kwanza sisi wenyewe we build our capacity, we grow ourselves. Kabla ya tuende kule nje, sisi wenyewe kwanza tukule, tuendelee kuwa watu ambao wako na uwezo wa kwenda kule nje kufanya kazi. Na ni kweli kwa sababu hata wale wako na degree, diploma na certificate wanafanya kazi vile walifundishwa. Ndiposa nasi tunafundishwa na tukasema inakaa kama mwaka huu tutakuwa na walimu wengi ambao wataendelea wakitufundisha mambo tofauti. Jumapili ya tarehe 7 tutakuwa na mwalimu strategic thinking. Jumapili ya tarehe 21 ni ya parenting. Tuko na mwalimu ambaye atakuja kutuambia mambo ya uzazi na kulea watoto. There are so many parenting dynamics we are struggling with today ambazo hatukuwa nazo jana. Na wale walifikiria ati walimaliza kulea, they are now faced by new challenges because their children belong to this generation of the 21st century. Wanagombana, wamekosana, vile wanataka kulea watoto, sijui nini. So even wewe ambaye ulifikiria uliondokea parenting, you are still there. Kwa hivyo on 21st we have a teacher to tell us about parenting. Ambia neighbor, mwaka huu ni kusoma. Confirm na yeye kama ako na kitabu ya kuandikia ama anakujaga tu hivyo. Confirm na yeye. I give you permission to make noise in church. Confirm na yeye tu kama anakuwa na mahali ya kuandikia ama anakuja tu hivyo amejipanga, anaenda akisoma ĩtũtiathoma ũmũthĩ. Ukimuuliza ki ni twathoma. Umesoma nini hii leo tumesoma? It is good we take notes because that is the only way we can do revision. The second thing, on Friday ni Good Friday. It's the one we call Good Friday. Sana sana kama wakati tulikuwa na makanisa mengi, Easter Holy Communion tungeikula siku hiyo na Saturday na Sunday. Yetu tukaileta leo. Kwa sababu Friday tunataka kukutana hapa 2 p.m. saa 8. Kwanza tufanye kigosho ambayo haina kipimo. Watu wa praise and worship. Kuna kigosho inakuja Kameme inaitwa kigosho kimurutio. Tufanye hiyo. Tukimaliza ku praise and worship, tunaomba, tunaketi, tunasimama tena, tufanye hivyo from 2 to 6:30. Please mjipange. That's a Friday and it's a holiday. Kujeni kwa sababu tumefanya convention differently. Badala ya kufanya ile ya kutoka asubuhi mpaka jioni, hiyo ni afternoon peke yake Friday. Saturday wewe hapi zako. Sijui kama utaenda Vasha. Zinakuja wakati huo, by the way, ni weekend hiyo. Haya. Sunday turudi hapa tena. Tufanye ibada ya kwanza na ya pili, then afternoon worship experience. Turudi hapa tena. Kigosho kemurutio the whole afternoon. Ask your neighbor, have you catched? Warie githugu kiria kia mutungatiri wanyu, have you catched? Thank you. That is Friday and that is Sunday. Na Mungu ataendelea akitubariki. Kumbusha neighbor, na injili inaendelea. The short sermon. Punda alikuwa amefungwa kwa kijiji inaitwa Bethfage. Kufungwa hapo na akaachwa hapo, anakula nyasi kando ya barabara. Wapita njia hawana shughuli. Wenye magari hawana shughuli.
Wale kwa pikipiki hawana shughuli, wanapita punda tu hapo. Naye Yesu anataka kuingia Yerusalemu, na kulingana na unabii anafaa kuingia akiwa amebebwa na punda. Yesu alikuwa Mungu. In every right he was God. That's what the Bible tells us. But he humbled himself. Alinyenyekea mpaka kufa kifo cha msalabani. Yesu akaambia wanafunzi wake, endeni kwa kijiji iko neighboring hapa Kiamunyi, mtakuta punda ambaye amefungwa kando ya barabara, fungueni yeye mniletee. Mkiulizwa mseme ni mimi naitaka. Nataka kuingia Yerusalemu nikiwa nimepanda juu ya punda. Point number 1. Unaweza kuwa umefungwa kule Bethfage na unafikiria hakuna mtu anakujali, kwa sababu hata wale mkono wao huko hawakuelewi. Sijui kama umefungwa na madeni, sijui kama umefungwa na ufukara, sijui kama umefungwa na ugonjwa, sijui ni nini imekufunga. Unaweza kuwa umefungwa pale na unafikiria hakuna mtu wa kukufungua. Point number 1 ni hii: Yesu ameona mahali umefungiwa. Bwana asifiwe. Hubiria neighbor mwambie Yesu ameona mahali umefungiwa. Na unajua hata wale walikufunga anawajua. Ile kamba walitumia ama minyororo anaielewa. So jambo la kwanza, utoke hapa ukijua Jesus is aware of the chains that are binding me. Ndoa zingine hapa zimefungwa, some relationships zimefungwa, biashara zingine zimefungwa. Lakini kuna Yesu ambaye hayuko hapo Bethfage, hata ako na huko chini pipeline, lakini anaona mahali punda imefungiwa kwa sababu yeye ni Mungu. Jambo la pili, he sent his disciples to go and loose, to go and untie the donkey. Mahali tulitoa call to worship in the book of Mark chapter 11 verse 2, ikienda mwisho pale aliwaambia loose that donkey, ifungueni. Kuna mama mmoja ambaye aliongea na Yesu na Yesu akamwambia, woman thou art loosed, wewe sasa umefunguliwa. Mahali unasikia kama umefungwa, na nimesema sijui umefungwa na nini, lakini wewe mwenyewe unajua hapo ambapo umefungwa, Yesu anatuma wanafunzi wake wakakufungue. Ukiomba Mungu nitumie pesa, ukiomba Mungu akusaidie na pesa, hujawahi kutana na kimkono kikubwa ya Mungu akaikuangushia pesa hivi. Anatumaga wanadamu. Halo? Anatumaga wanadamu wengine. Na hata shetani akitaka kuleta majaribio kwako, anatumia wanadamu. Ndiposa ile wimbo ya Sunday school, shetani hana mikono, shetani hana miguu, shetani hana macho, anaomba ya wanadamu anatumia. Shetani hana mdomo, akitaka kutukana anatumia ya mtu, anatukana mtu. Kwa hivyo pointi yetu ya pili ni hii: kubali kuwa yule mwanafunzi ambaye atatumwa na Yesu aende akafungue punda ambaye amefungwa. May you accept to be that disciple who will go to make loose that donkey. Wengine tunatumwa tunakataa. Yona alitumwa akazusha, akakataa kwenda, na akaenda shughuli zake, biashara zake, mpaka wakati aliingia merikabu aende biashara zake na huku China, akashikiwa huko, akamezwa, akatapikwa mahali alikuwa aende. Ambia neighbor, kubali kutumwa na Yesu. Na ikiwa unatumwa kwa yule ambaye unamdharau, unajua kuna watu wengine hapa wangetaka kutumwa akafungue farasi, wengine hawangetaka kutumwa Bethfage, wangetaka kutumwa kwa miji ambayo ni tajika, iko na majina makubwa. Wengine hapa Wangetaka kutumwa Karen na Runda. Punda hajafugiwa huko, amefugiwa Bethfage. Kubali kwenda mahali Mungu anakutuma, kwa sababu yeye ndiye ameidentify that donkey. Number 3, kwa ibada ya kwanza I struggled with this donkey analogy, kwa sababu ndio hii neno iingie vizuri, tunafaa tukubali sisi ndio punda. Lakini nikaona nikikubali hivyo nitapigwa na mawe. Siwaambie neighbor tunaongelea punda, lakini ni wanadamu wanasikiza. Sasa kisimuongeleshe tu, tunaongelea punda. Okay, muita punda. Okay, sawa. Point ya tatu sasa ndio utaona struggle yangu ya kutokuita punda. Kwa sababu nataka kuambia punda akikuja kufunguliwa akubali. Nena uthie kuohora bunda ng'athie. Na bunda ni ng'athia, inaleta fujo na ikuchape na mawe na miguu yake. Kuna kapicha ambayo inapita internet ya simba ambaye alienda kula kitu ilikuwa ndani ya mtungi, kichwa ikakwama hapo. Sasa watu wanataka kuisaidia, lakini wanaambiana. Watu wengine lazima uangalie na mashida yao, kwa sababu ukiondoa hii mkebe imeingia kwa kichwa yake, wewe umeisha. Nauliza, wewe ndiye yule ambaye watu wanakuja kufungua na wametumwa na Yesu akufungue, lakini wewe ni kurusha mateke, ukiwagonga, ukiwatukana, ukiwachapa. Ni kama yule jamaa alikuwa anatolewa kwa mtaro kwa sababu kumeanza kunyesha na amekunywa, hajitoi kwa mtaro, na anawauliza achaneni na mimi, gonywete kwanyu. Na wanaona kweli anaenda kuangamia. Sasa ambia punda mwenzako akubali kufunguliwa. Haya, faida neno ya tando angefuda. Punda ambiwe akubali kusaidiwa. Na mkiona hii punda inaitwa Kirathi Ngai, imefungwa na nyinyi mmetumwa kuja kuifungua, usiogope, nitakubali kufunguliwa. Bwana asifiwe. Jambo la nne, wakati punda alifunguliwa na akapelekewa Yesu, na Yesu akapanda punda na akaanza kuingia Yerusalemu. Akiwa amepanda juu ya punda, watu wa Yerusalemu walivua maguo yao wakaangusha kwa barabara. Wakaenda wakatafuta matawi ya miti wakaweka kwa barabara, ndio Yesu mwana wa Mungu apitie. Lakini asubuhi tutumia hii analogy. Kuna wale wanakujia bi harusi na wanakuja na mashuka na kanga, wanatandika ati bi harusi asikanyange uchafu. Na sisi ambao tunaoa, si watu mnakuwa na madharau. Sisi hata hakuna mtu anajiuliza kijana anafika kanisani namna gani, ni kuihangira, hakuna shida. Na kuna watu sasa wamama wanakuja kuchukua bi harusi, na wakiangalia hivi waone atakuwa na shida kutembelea hapo, wanatafuta wamama watatu bouncer, watu wako na nguvu ya ugali, si ya roho, ya ugali, na wanamshika wawili na mmoja huku nyuma, wanapita sasa hapo juu ya hiyo mashuka. Wakati huo amembeba hivyo, nani anakanyaga hiyo mashuka? Nani anakanyaga? Ni mabouncer. Lakini wanasema ilikuwa imewekewa nani? Mohiki. Wakati umembeba Yesu Kristo, punda alipombeba Yesu, yeye ndiye alikanyanga hiyo majani, matawi na hiyo nguo. Even though wanasema ni Yesu alipitia juu yake, literally, practically speaking, ni nani alikanyaga? Ni punda. Kubali kumbeba Yesu. Praise the Lord. Kubali kumbeba Yesu, kwa sababu wakati wanamwekea maguo na matawi, wewe ndiye utakanyanga pale. Wakati wanamfungulia mlango aingie, Wewe ndiye utapitia pale. Na nikaambia first service, ikiwa President Ruto anatembea St. Ninian hapa, ile security itakuwa kwa hii town yote, barabara zote na hii kanisa very tight. As they protect the president, you and I, punda wa Bethfage, wanakuwa secure. Hakuna mtu anaweza tugoga geta wakati rais ako area, because security ni tight. As they are doing it for the president, the beneficiaries ni sisi. Accept to carry the Son of God, because whenever they will put their clothes down, wewe nami punda wa Bethfage ndiye watatembelelea hapo. Nimetubu kuwaita punda. Mimi punda wa Bethfage ndiye nitapitia hapo. Praise the Lord. Finally, as they were singing, they were singing to the Son of God. Hosanna to the highest. Mwana wa Mungu amekuja. As they were singing those songs, they kept opening doors. Wakifungua because of the name of Jesus. Point yangu ya tano na ya mwisho ni hii. Jua ni jina ya nani unabeba. Kuna majina ambayo inafungua milango. Kuna majina ambayo ukitaja nimetumwa na, milango imefunguka. Kuna watu niliongelea na wao wakaniambia wametoka Nakuru wanaelekea Nairobi. Nikawaambia mkifika hapo pale Westlands muingie Kempinski Kivira Rosa, mseme ni Kirathi. Kutoka hapo mtaadresiwa madam. Yes madam. Yes madam. Tageria uthi wike uguo. Wone kana ndigũkũgĩra kũu ũgĩthiga waru. Jua ni jina ya nani unabeba. Kuna majina ambayo yanafungua milango. I mean, kuna jina ambayo ukiambiwa nimetumwa na, from there the address, the attitude, the perception changes. Carry the name of the Son of God. Praise the Lord. It makes doors open. Paulo na Sila walifungiwa, jamaa wakamuimbia Yesu na hilo jina lake, milango ikafunguka. Jua ni jina la nani unabeba. Wale wamebeba jina la Yesu Kristo hawajawahi kuaibishwa. Wanaweza kuwa ni punda wa Bethfage, wanaweza kuwa wao ukiwaangalia kimadharau ni punda wa Bethfage, lakini kwa sababu ya jina la Yesu Kristo milango yao inaenda ikifunguka. Know which name to carry. Ukienda kwa hiyo kesi yako ambayo iko kotini, ingia huko na jina la Yesu Kristo. Ukienda hiyo embassy unatembea, ingia in the name of Jesus. Ukirudi kwa hiyo ndoa ambayo imefungwa na minyororo ya shetani, get back there in the name of Jesus Christ. Whose name do you carry? Kwa sababu wakati umekuwa punda wa Bethfage, umebeba jina la Yesu Kristo, kimadharau hawataona punda, watamuona Yesu ambaye ako juu ya punda. Wewe ukanyange na wewe mwenyewe uingie. Eventually, punda ambaye hangepata nafasi ya kuingia mji wa Yerusalemu kwa sababu kwao ni na huku juu Bethfage, siku ile kwa kumbeba Yesu Kristo aliingia mji wa Yerusalemu. May God give us the revelation to his word. The man humble like that donkey, and we agree to be untied to carry the Son of God, we will eventually enter Jerusalem and even other greater cities. May God bless you in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Tusimame tuimbe To God Be the Glory. Praise and worship.
Thank you for joining us in this service. We hope that you have been blessed. Keep connected with us through our various online platforms, that is Facebook at PCEA St. Ninian's Livestream and YouTube at PCEA St. Ninian's.